Naitwa David Mushendwa, ni msajili wa hati Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kwa siku ya tarehe 18 na 19, kitengo cha usajili wa hati kimefanya kikao cha wasajili wa hati wa mikoa, na lengo na madhumuni ya kikao hicho ni kwamba tumepitia taarifa ya utekelezaji wa mpango kazi wa bajeti kwa mwaka 24/25, lakini tumepitia malengo ya utendaji kazi kwa mwaka 25/26 ili kufanya tathmini ya utekelezaji wa bajeti katika kipindi cha mwaka uliopita na kujipanga kwenda katika mwaka unaokuja wa fedha. Lakini tulipitia malengo ya utekelezaji katika kila mkoa na kupanga mikakati ya kwenda kutekeleza. Jambo jingine la pili ambalo tumefanya katika kikao kazi hichi ni kupitia miamala mbalimbali na changamoto zilizoko katika mfumo wa TEHAMA ambao unaitwa e-ardhi kwa ajili ya lengo la kutatua changamoto hizo, na wasajili katika mikoa mbalimbali waanze kuutumia mfumo huo kama lengo la wizara kwenda katika TEHAMA katika utoaji wa huduma hususan katika sehemu ya usajili wa hati. Lakini pamoja na kupitia utekelezaji wa mpango kazi, lakini kupitia malengo ya mwaka unaokuja wa fedha na masuala ya TEHAMA, vile vile wasajili wa hati wasaidizi wa mikoa walikumbushwa kuhusiana na swala zima la maadili pamoja na swala la udhibiti wa rushwa. Kwa hiyo siku hizi mbili zimekuwa zina mafanikio makubwa katika maeneo hayo matatu, na sasa tuko tayari kwa ajili ya kwenda kujipanga kwa utekelezaji wa majukumu katika kitengo cha usajili wa hati kwa mwaka unaokuja wa 25/26.
Kwa majina naitwa Apollo Laizer, ni msajili wa hati msaidizi mkoa wa Dar es Salaam. Tumekuja hapa Arusha kwa ajili ya mkutano wa wasajili wa hati nchi nzima. Ni mkutano lakini ni kikao kazi pia. Lengo la mkutano huu ni kwanza kabisa kuwajengea uwezo wasajili wa hati wasaidizi, lakini pia kuwakumbusha majukumu yao pamoja na maadili kama watumishi wa umma. Na katika kikao hiki tumeweza kupata mafunzo mbalimbali yaliyotolewa na wataalamu kutoka ofisi ya utumishi, lakini pia tumefundishwa masuala ya rushwa na wenzetu wa TAKUKURU. Na pia tumepata fursa ya kupitia malengo ya wizara kwa upande wa usajili wa hati, na tumeweza kuangalia kazi tulizozifanya kwa mwaka wa fedha uliopita. Kwa hiyo kupitia kazi tulizozifanya mwaka uliopita tumeweza kubainisha changamoto mbalimbali ambazo zilizuia kazi hizo au zilitatiza ufanyikaji wa kazi hizo kwa ufanisi.
Kwa jina naitwa Emmanuel Gwaltu, ni msajili wa hati msaidizi mkoa wa Shinyanga. Tuko hapa Arusha kwa ajili ya kikao cha wasajili wa hati wa mikoa yote nchini, na tumekuwa na kikao chetu kilichoanza jana tarehe 18 na tunahitimisha leo tarehe 19. Siku ya jana tumeweza kuangalia au kufanya tathmini ya kazi tulizofanya kwa mwaka wa fedha uliopita na kupokea malengo mapya au mpango wa utekelezaji wa malengo ya mwaka huu mpya wa fedha wa 2025 2026. Lakini kwa siku hii ya pili tumeweza kuendelea kujadili au kuona namna ya kutekeleza mfumo wa e-ardhi. Mfumo wa e-ardhi ni mfumo ambao unatumika katika kutekeleza majukumu ya kusajili na kutoa hati miliki za kielektroniki. Na ni mfumo ambao umeweza kurahisisha majukumu yetu kama wasajili wa hati, kwa maana ya kwamba sasa tumeweza kusajili hati miliki na kuzitoa kwa haraka zaidi kuliko ilivyokuwa kipindi cha kabla ya mfumo huu. Kwa haya ni mapinduzi makubwa ambayo yamekuwa msaada katika utekelezaji wa majukumu yetu kwa upande wa sisi watumishi, lakini pia umeweza kusaidia wananchi katika kupata huduma hizi kwa haraka zaidi. Mfumo ambao utatusaidia pia katika utunzaji wa kumbukumbu, kwa kuwa kumbukumbu hizi zitatunzwa kielektroniki katika kompyuta zetu kuliko hapo nyuma ambapo zilikuwa zinatunzwa kupitia majalada. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tumeweza kuyajadili katika siku mbili hizi katika kikao chetu cha wasajili wa hati wa mikoa yote Tanzania bara.